Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena nyumbani mwa Bwana na karibuni tena katika dakika hizi ambazo tunakwenda kusikia neno la Mungu. Mungu aendelee tena kutubariki na kutuhudumia kupitia neno ambalo ametupa katika siku ya leo. Wale ambao wanaabudu pamoja nasi kutokea majumbani na kwingine huko waliko, tunawashukuru pia na tunasema wachukue nafasi hiyo tena kuungana pamoja na sisi tunapoendelea. Nataka tusome Timotheo wa pili sura ile ya pili, tutasoma mstari wa 14 mpaka wa 19. Hapo ndipo tutakapopata ujumbe wetu utakaoongoza mahubiri yetu. Ndio tutakuwa na maandiko mengine, lakini hilo ndilo andiko letu kuu ambalo tunakwenda kusimama nalo katika ibada hii tena mahali hapa. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 14 nitasoma mpaka ule wa 19. Wakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali waharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika hayo, katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Hilo neno ni la msingi sana, huo mstari hapo, kwa sababu ndiyo kipengele kinachobeba ujumbe wetu leo. Mstari wa 18 naurudia tena, na hasa kile kipengele cha mwisho. Walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kupindua imani ya watu kadha wa kadha. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama mbele ya muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu wake. Tumshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa kuwa umetupa neema ya kuja nyumbani mwako tena kuendelea na katika ibada hii, na sasa tumefika tena wakati wa kujifunza neno lako. Tunaomba tena utubariki kupitia neno lako, likawe chakula, likawe msingi, likawe changamoto katika maisha yetu ya imani. Utubariki sote, kila mmoja wetu. Ulibariki neno lako na kulipaka mafuta na nguvu, ili likaweze kuleta uzima kwetu. Na mimi ninayelisema, Mungu nibariki, unipe nguvu, unipe neema kubwa ya kuweza kuzungumza haya ambayo umeyakusudia kwa watu wako katika kipindi hiki. Jina lako libarikiwe Bwana, na Roho wako Mtakatifu atakuwa katikati yetu kadri ambavyo Mungu umekusudia kutuhudumia. Asante, na neema yako itaongezeka zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Ujumbe wangu, kichwa cha somo kinataka kukaribiana sana na neno ambalo tulijifunza wiki iliyopita Jumapili. Mchungaji alihubiri akitusisitiza sana na kutukumbusha tusije tukajikuta tunashiriki dhambi za watu wengine. Dhambi za watu wengine. Ni muhimu sana kuwa makini tusishiriki makosa, dhambi na uovu wa watu wengine. Na mimi nilipokuwa nimeambiwa kwamba nitahudumu katika ibada hii, nikawa ninasoma Biblia, nikawa ninamuomba Mungu, nikawa natafakari, lakini kama imenichukua muda kadhaa bila kupata nini cha kuzungumza. Na nikawa ninakumbuka, nikawa nasema unajua wakati mwingine bora kusimama madhabahuni kuhubiri, lakini wakati unaandaa ujumbe, yani kuna nguvu kubwa inatumika, unawaza, unatafakari, unasoma Biblia, unaomba Mungu, basi mpaka uje upate kile ambacho Mungu amekikusudia kwamba tuweze kuzungumza. Lakini namshukuru Mungu, nikawa tu nimekaa na tafakari, na nikawa pia na tafakari mahubiri yaliyopita. Basi katika kusoma hii Waefeso, kuna kitu nilichokuwa nakitafuta sana kukihubiri.
Nilivyokuwa nasoma, asante Pastor, hii Timotheo, na hasa nilikuwa natafuta kutengeneza, kuandaa ujumbe katika mistari ya hapo chini, lakini katika kusoma nikaona kama Mungu ananisemesha sana kwenye ule mstari wa 18 pale anaposema kupindua imani za watu kadha wa kadha. Nilianza nikiwa nasoma Biblia ya Kiingereza inazungumza ku destroy the faith of other people, na nikakumbuka ujumbe wetu wa juzi pia ulikuwa unatuhimiza sana kushiriki. Basi Mungu akaniruhusu kuzungumza hapa, na nataka niamini ya kwamba Mungu anakwenda kutuhudumia kupitia maneno haya. Kwa hiyo nimechukua tu hivyo hivyo ujumbe wangu, nimechukua tu kama ilivyoandikwa hapo, ule mstari wa 18, kile kipengele cha mwisho kabisa kinachosema hata kupindua imani za watu kadha wa kadha. Na mimi nikasema ujumbe wangu nimeusema na nimeuita usipindue imani ya watu wengine. Usipindue imani ya watu wengine. Usipindue imani ya mtu mwingine. Usiharibu imani ya mtu mwingine. Na ninaposema imani, kuna imani nyingi, kuna imani tofauti tofauti, kuna imani mbalimbali, lakini imani ninayoiongelea hapa ni imani yetu tuliyo nayo wa Kristo katika Mungu. Tupo hapa katika ibada hii kwa sababu tunamwamini Mungu. Tuko hapa kwa sababu sisi ni Wakristo, watu tunaoamini katika Mungu, Mungu Jehova, Mungu ambaye ni muumbaji wa mbingu na nchi, Mungu ambaye ni muumbaji wa vitu vyote na ametuumba hata sisi. Kwa hiyo hiyo ndio imani ninayoizungumza. Na hapa mwandishi anatumia neno usipindue, usipindue. Na nikawa nawaza hivi kupindua ni nini sasa? Na nikasema tu kupindua kwa kifupi sana ni ile hali ya kugeuza mwelekeo wa mwanzo wa kitu au jambo. Unapopindua kitu, ni ile tu hali kabisa, imechukua tu na maana nyepesi kabisa, unageuza mwelekeo wa jambo, unageuza mwelekeo wa kitu. Kama ni matembezi, ulikuwa unaelekea huku, basi unapinduka, unageuka, unabadilika, unaanza kuelekea upande mwingine. Asubuhi nimesema, nilikuwa natumia neno to destroy. Nikasema stuli kama hii hapo ilipo ina mtazamo wake, ina maumbile yake, ina sura inayoionekana. Lakini ukiambiwa uiharibu, ukiambiwa uiteketeze, ukiambiwa uipindue kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya kuiharibu kabisa, basi utaivunja, utaponda ponda, utapasua, mwelekeo wake hautakuwepo tena. Mwelekeo wake utakuwa umebadilika. Sasa tunaposema usiharibu imani ya mtu mwingine, ni ile usipindue kila ambacho mtu anakiamini katika Mungu, ukakigeuza, ukakifanya kuwa kitu kingine tofauti kabisa, ukabadilisha ile mtazamo mtu aliyokuwa nao katika Mungu, ukaweka visababishi vibaya vya kufanya yule mtu mtazamo wake juu ya imani yake katika Mungu ubadilike, mwelekeo wake juu ya imani yake kuhusu Mungu wake ubadilike na kuanza kuelekea vingine. Kwa ni jambo ambalo nataka tuliangalie na tukubaliane na Paulo alivyokuwa anamuhimiza sana Timotheo na kanisa kwamba wasifanye hivyo kwa sababu ni kitu kibaya. Na unajua sisi wa Kristo hatujaitwa kupindua imani za watu katika Mungu, hatujaitwa kuharibu, hatujaitwa kushusha chini, lakini Wakristo tupo kuinua juu. Wakristo tupo kujenga imani za watu wengine, tupo kujenga imani ambazo ndugu zetu wamezipata katika Mungu, kuziimarisha. Na hata sisi wahubiri tunaposimama kuhubiri, tunahubiri kujenga imani yako zaidi, tunasimama kuimarisha imani yako zaidi iinuke. Na hata tunapokuwa tunahubiri, tunapomwomba Mungu, ndio tunasema Mungu, watu wako watakapokuja wakiwa wanarudi, wasirudi kama walivyokuja, tukiwa na maana kwamba Mungu utakutana nao, Mungu utawainua na Mungu utawaweza. Kwa hiyo usipindue, usiharibu imani ya mtu mwingine. Sawa jamani? Na unajua inawezekana kabisa mtu akasababisha watu wengine kumkosea Mungu. Mtu mmoja au kikundi cha watu kinaweza kikawa sababu ya mtu mwingine au watu wengine kumkosea Mungu.
Kumtenda Mungu dhambi. Na unajua sio kumkosea tu Mungu, sio kumtenda Mungu tu dhambi, lakini huyo huyo mtu au hicho kikundi kinaweza kikafika mahali kikapindua kabisa, kikabadilisha kabisa imani yako na mtazamo wako kutoka kwa Mungu na kuanza kuelekea kitu kingine. Hujajua, hujaona, kuna watu walikuwa wamezaliwa katika familia za Kikristo, watu walikuwa ni Wakristo, wanafika mahali wanakutana na mtu anawahubiria injili nyingine, anafika mahali anawabadilisha kabisa. Alikuwa ni Mkristo, huyu mtu anakuwa ni imani nyingine kabisa. Labda ulikuwa unataka kuoa, umempenda binti, labda anatoka katika imani nyingine, labda tuchukulie hata imani ya Kiislamu kwa mfano, na wewe ni Mkristo na anakuambia ili unioe mimi lazima ukubaliane na imani yangu. Unakuta wakati mwingine kijana wa kiume au binti anaacha imani ya Ukristo anaenda katika Uislamu. Wakati mwingine hata wengine wanatoka labda huko kwenye Uislamu wanakuja kwenye Ukristo. Unaona kuna mapinduzi pale ya imani, mtu anakuwa kitu kingine kabisa na anakuwa na mwelekeo mwingine kabisa. Lakini leo nataka kutia moyo sisi ambao tayari tuna imani katika Mungu, tusikubali kupinduliwa na mtu mwingine yoyote, na wala tusikubali sisi wenyewe kuhusika kama sehemu ya kubadilisha na kuharibu imani za watu kutoka katika Mungu. Mungu atusaidie sana. Na unajua mambo haya unaweza ukafikiri hayawezekani, unaweza ukafikiri yanawezekanaje. Katika kusoma kwangu Biblia nikaona makundi makubwa ya watu ambao walipoguswa katika imani zao, walipoambiwa juu ya kubadilika na kushawishiwa kwenda katika mwelekeo mwingine, walikubali, na matokeo yake kwa kweli waliharibikiwa, na matokeo hayakuwa mazuri kabisa. Lakini pia lipo kundi lingine la watu ambao wao waliposhirikishwa, walipoonekana kuna watu wanataka kuwapindua, walisimama wakasema, hapana, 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 kwenye hii usinitoe, kwenye hili usiniguse. Kwa hiyo haya mambo yapo jamani, kuvunjwa moyo, kuvunjwa imani, kupinduliwa kabisa kutoka kwenye mwelekeo wa imani ya kimungu ukageukia upande mwingine na kufuata imani nyingine. Vitu hivi vipo, na tukiangalia katika Biblia, nikarudi katika maandiko nikasema, hebu ngoja tupate mifano michache ya watu ambao imani zao zilipinduliwa, imani zao ziligeuzwa, mitazamo yao ilibadilishwa, mitazamo yao iliharibiwa. Na katika kusoma kwangu nikawa najifunza kitu, nikaona kweli ni jamaa linaloharibu imani zetu sana sana ni shetani. Shetani ndio mharibifu wa maisha ya Ukristo, imani zetu. Lakini pia hili li jamaa bwana, mara nyingi linatumia watu. Mara nyingi hili jamaa linaloitwa li shetani linatumia watu. Ni mara chache sana litatumia vitu. Za mara nyingi linatumia watu. Ndio, kuna mahali linaweza likatumia vitu. Kwa mfano, unaweza ukashangaa kimbunga kimetokea, kimepiga, kimeharibu mambo. Sasa huwezi pia ukajua, je, ni Mungu ameruhusu au ni jamaa lenyewe limenyanyua kimbunga? Maana sasa Mungu naye na uumbaji wake, huwezi ukajua siku hiyo labda upepo nao umebadilika. Lakini pia linaweza likatumia lenyewe labda mavitu kama hivyo. Lakini asilimia kubwa adui yetu shetani, ili aweze kukuumiza, ili aweze kukuharibu, atatumia mtu mwingine. Hii stuli haiwezi ikatoka hapa yenyewe ikaenda ikampiga mtu kichwani kutokea hapa. Labda kiwepo kimbunga, labda uwepo upepo fulani. Hata kama ni mapepo sijui kama anaweza yakanyanyua yenyewe. Lazima yatamuingia mtu, alafu huyo mtu ndo atakuja atanyanyua stuli ataileta. Kwa hiyo nikaona kumbe hili jamaa ya adui letu lina mbinu nyingi za kutuumiza. Lakini mbinu mojawapo kubwa linayotumia kwa kweli jamani ni kutumia watu. Sasa nikamwangalia Adam na Hawa katika Mwanzo sura ya 3. Ukisoma ile sura na hasa pale kwenye mstari wa 6 na wa 7, Mungu amemuumba wanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Ameenda mbali, amemtengeneza pia mwanamke, akawaweka hapo, akawaweka katika bustani, akawapa kanuni na masharti ya kuishi sawasawa na mapenzi yake.
Wameendelea kuishi. Lakini ukisoma huo mstari wa 6 anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula na wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe akala. Hapa ni jamaa lenyewe li shetani linatembea tembea, likakutana na mwanamke, likakutana na huyu mama Hawa. Sijui walikuwa wako mbali kidogo na mme wake, sijui walikuwa karibu karibu, lakini li jamaa linaonekana lilianza kuongea na mama. Ukisoma vizuri utaona kuna mazungumzo yalianza huko juu, na li jamaa linaanza na zile sentensi ambazo ni mbaya sana. Eti hivi ndivyo Mungu alivyowaambia. Hizo ni sentensi mbaya. Ukiona mtu anakuja anaanza kusema eti fulani, eti, au kuna staili zingine mtu anaanza kwa kuguna. Hizo ukiona mtu anakuja kwa staili hiyo uwe makini kidogo, maana hujui nini kitatoka. Shetani naye akaja anasema eti. Sasa unajua anashika attention kidogo, anakushitua. Eti Mungu alisema, kwani mliambiwaje? Mama, watu wakaanza kujieleza. Kumbe ukweli alikuwa anaujua. Eo, Mungu alituambia tule kila kitu, lakini matunda ya mti huu wa katikati tusile. Jamaa akasema, wewe Mungu wapi na wapi, mjanja tu, anajua mkila mtakuwa kama yeye na yeye. Likafanya mauongo yake pale. Biblia inasema yule mama naye akaona ule mti ni mzuri, unapendeza na unafaa kwa maarifa, akachukua akala. Alipomaliza kula akamfuata mume wake na yeye akamwambia, ndugu, kwa mujibu wa yule jamaa alivyoniambia, au kama jamaa naye alikuwepo anasikia, hii hapa. Adamu naye akala, na Biblia inasema walipomaliza kula, badala ya kuwa na maarifa ambayo jamaa alikuwa anawaambia, wanaanza kuwa na aibu, wanashangaa mbona tuko uchi, wanaanza kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unaona shetani anamshawishi mwanamke, mama huyu anabadilika, anaharibu imani yake, anaipindua kwenda mwelekeo mwingine na kuiteketeza. Lakini bado huyu mama amechangia kupindua imani ya mume wake. Na nikasema Mungu tusaidie. Katika kusoma kwangu, kati ya mifano mingi niliyoitoa, ninaona mapinduzi ya kuvunja imani ya mtu hayatoki mbali, yanatoka mle mle, yanatoka karibu pale pale, kwa ndugu, kwa rafiki, kwa mke, kwa mme, kwa mtu ambaye unamfahamu, mtu wa karibu. Nikasema sasa kama sisi wenyewe badala ya kusaidiana ndo tunamalizana, ndo ile Biblia inasema tutapataje kupona? Kwa hiyo unaona Hawa amekuwa chanzo cha kupindua, cha kuharibu imani ya mume wake, na wote wakajikuta wamemkosea Mungu. Nikamwanza ndugu mmoja Samsoni na Delila, nikaenda kusoma pale, na ninamshukuru Mungu ufahamu wangu ukaongezeka zaidi, maana nilisoma kwa umakini nikagundua kumbe hata Delila hakuwa mke wa Samsoni wa kwanza. Nilipokuwa nasikia tu Samsoni na Delila nilijua tu jamaa kale ndo kalikuwa kamke kake tu. Kumbe jamaa alianzaga kupenda mke, na alipenda mke kwa Wafilisti. Wazazi wake wakamwambia, ndugu, kwani umekosa mke kwenye ukoo wetu, kwenye hii jamii yetu, mpaka uende kuoa huko kwa hao maadui zetu? Bwana we, vijana nao wakishagaamua. Akasema, baba nimeamua, nimempenda huyo mwanamke, kanichukulieni huyo. Mzee wa watu hakuwa na maneno, wakafunga safari, wakaenda wakamletea mke. Nikakumbuka jamani, wakati mwingine vijana tukiwa tunawashauri au wazee wakiwa wanawashauri wanatushauri, wameona mengi. Bwana asifiwe. Ukiona mzee unamwambia baba, nataka kuoa mke kutoka ukoo ule, kutoka kijiji kile, kutoka mahali pale, ukaona anahangaika, usilazimishe, tusikiliza kwanza. Tunajua kuoa ni haki yako, kila mtu ana haki ya kumuoa anayempenda, lakini kusikiliza ushauri pia wa wazee sio vibaya, sio vibaya. Ukiona una mashiko ushauri wao, good. Ukiona ni mila tu ambazo hazina mwelekeo, bwana endelea na maisha yako. Lakini jamaa wale wazee walichokuwa wanamwambia kulikuwa na maana. Maana haya makabila yalikuwa ni maadui, walikuwa wanapigana vita.
Akakataa, akaenda akaoa yule mke, wakaenda, kuna changamoto zilitokea, yule mke hakuwepo. Sasa baada ya hapo huyu Samson akaanza kupungukiwa maadili ya kimungu. Akaanza kuwa mtu ambaye anatafuta wanawake ovyo. Kakutana wanawake wengine huku akawachukua, akalala nao. Kumbe maadui zake tayari wanamtafuta. Siku moja wamesikia amelala na mwanamke mwingine tu kahaba huko, wakasema leo tunammaliza. Akitoka tu asubuhi tunaye. Jamaa sijui lilishtukaje usiku, walikuwa wamefunga funga milango, likasema mnanifungia mimi, likangoa zile nini, jamaa likaondoka. Sasa hili jamaa vipi, mbona lina nguvu sana? Sasa baadaye kwa sababu jamaa ameshaanza kumwasi Mungu, ameanza kupungukiwa maadili ya kimungu, ndio akaja akamdondokea huyu Delila. Kakutana na Delila, ka Delila nako kalikuwa kama mama fulani tu kidogo kule mtaani. Kule nje bwana kuna mama fulani hivi. Nashukuru Mungu humu kanisani siwaonagi sana. Najaribu kuangalia kama siku hizi wamo. Amna. Mungu atukuzwe sana. Kuna wamama fulani hivi kule nje, ukikutana naye bwana wana namna zao. Sasa yule mama na namna zake zile, Samsoni naye, na kwa sababu ameshakosa maadili ya kimungu akadondokea pale. Sasa kwa sababu ukoo wa yule Delila alikokuwa anatoka kwa Wafilisti walikuwa wanamtafuta huyu jamaa kujua siri ya nguvu zake ni nini, maana anawatesa, anafanya mambo ya ajabu, anaua watu wao. Wakaona hapa hapa, wakamfuata Delila wakamwambia, kuna kale kamsemo ka Kiswahili, chonde chonde Delila, chonde chonde Delila, tusaidie. Hebu wewe kubali, nenda na huyu jamaa utusaidie kujua siri ya nguvu zake. Wameenda, basi maisha yakaendelea, wakaoana, ndio hivyo. Dada sasa, kwa sababu hajaenda tu kwa sababu jamaa amempenda, kuna nguvu nyingine nyuma, kuna nguvu nyingine inasukuma, inashinikiza, hebu tusaidie kujua nguvu zake. Kwa hiyo na yeye akawa ameenda kwa sababu alipendwa au whatever, lakini pia kuna shinikizo. Wameenda, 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 anamuomba siri ya nguvu zako, jamaa anamwambia kwa kudanganya, wakija maadui anafanya maajabu. Dada wa watu Delila anasikitika, ananungunika na nini na nini, lakini mwisho wa siku jamaa akaishiwa nguvu, akatoa siri. Akasema, mimi bwana sijainyoa nywele, nina nadhiri na Mungu, mkininyoa nywele kuisha. Dada akafurahi, akamtengeneza, kawaambia watu wajiandae, kamnyoa nywele, wakaja. Jamaa kama kawaida yake, Biblia inasema akanyanyuka, akataka kujaribu. Kuisha. Ukishamkosea Mungu bwana, unaweza ukasema huaga nahubiri bwana, huaga nashuka, utakuja utasema haleluya, unaitoa haleluya yenyewe haiendi na kuumiza tu kifuani, maana Mungu hayupo. Unaimba, ulikuwaga ukiimba tu unaona watu wananyanyuka, wanaweka mikono juu, unasema nitaendelea hivyo hivyo. Unapiga wimbo, unaona wimbo wenyewe mkavu, watu wanakuangalia kama sio wewe wa siku zote. Huyu ni ndio yule anaimbishaga pale, Bwana amekuacha. Jamaa naye kajaribu, hamna. Lakini unaona hapa Delila, mwanamke huyu, mtu mwingine amemsababishia huyu ndugu kuvunja nadhiri yake, amemsababishia huyu ndugu kuharibikiwa katika imani yake, kwa sababu na huyu mtu wa karibu sana nguvu zake zimepotea. Nikasema hebu niangalie Agano la Jipya. Nikamkuta, nikaona hadithi, nikakumbuka hadithi ya Anania na Safira katika Matendo sura ya 5. Ukisoma ule mstari wa kwanza, hawa ndugu kanisani, umoja umepamba moto, watu wanapendana, wanasema tuchange kuwasaidia maskini, wasio na chakula tuwagawie, kama ambavyo sisi wiki iliyopita kuna mchango ulipita wa kusaidia ndugu zetu kule Chalinze na tulifanya, wale wakawa wanafanya. Ikafika mahali uamsho wa kusaidia watu ukawa juu, watu wakaanza kuuza vitu vyao, watu wakaanza kuuza mashamba. Anania na Safira na wenyewe wakasema, ndugu, na sisi tukauze shamba ili tuje tuweke mchango wetu kama wengine. Wakaenda wakauza. Shetani ni mbaya, aliwaangamiza hawa watu kwa namna ya ajabu sana. Na nikasema hivi, kati ya hawa ni nani ambaye alianzisha? Nani alivunja imani ya mwenzake? Lakini niliposoma kwa umakini sana ndiyo nikagundua kumbe inaonekana chanzo ni Anania. Kwa mujibu wa ile sentensi inavyosema, ni kama huyu baba ndo alianzisha. Walipouza akasema nitabakiza.
Akaagiza wabakize, akamshawishi mke wake na mama naye wakakubaliana, wakabakiza kidogo, wakapeleka kidogo. Nikasema jamani, kwani Mungu hakuwa ushirika ule haukuwa umeagiza chochote kile unachouza, chochote kile ulete? Ilikuwa ni changizo, ilikuwa ni harambee. Hawa ndugu walikuwa wana uwezo wa kuchukua mali, pesa kidogo kati ya yale mauzo waliouza, wakapeleka nyumbani mwa Bwana. Ile mali wangeweza kuchukua kidogo wakapeleka kanisani, zingine wakabaki nazo, zingine wakatumia. Hakukuwa na sheria ya kwamba lazima mpeleke zote, lakini shetani ni mbaya, akawadanganya, akavunja imani yao, wakabakiza. Badala ya kwenda kusema kwa kweli tumeuza shamba na sisi hizi tumeleta kusaidia, ila hizi au kiasi tumebakiza kwa ajili yetu. Wakadanganyana kusema uongo, mme na mke. Na ndio maana ni muhimu sana mme umsaidie mke wako. Ndio maana ni muhimu sana mke umsaidie mme wako. Unapoona anataka kwenda mahali ambapo sio pazuri, wapendwa, tusaidiane, tusiache mtu angamie, tusaidiane. Wakakubali, wakaenda. Akatangulia mwanaume akaenda, akafika akasema, mtumishi wa Mungu Petro, tumeuza shamba, tumeleta. Kumbe Roho wa Mungu amekwisha kuzungumza na mtumishi Petro. Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu amuuliza, kwani hizi ndo mlizo? Ndiyo mtumishi wa Mungu. Asubuhi nimesema kuna wakati mwingine kuna watu wanajaribu kufanya wako rohoni sana, lakini kumbe hawako rohoni sana. Yaani mtu anasimama, anakaa yuko rohoni, anakaa yani yuko kule, yuko ile mbingu ya tatu, lakini ukiangalia matendo yake, ukiangalia mienendo yake, unaona mbona ni kama ni tofauti. Tukianza kuomba hatanena kwa lugha, hatasema lugha zote za mbinguni, lakini ukiangalia mambo yake unaona kama mbona sio. Tukiimba yani huyu mtu. Sasa mimi nikasema jamani, wakati mwingine ukiamua kuwa mtu wa maisha ya rohoni, uwe mtu wa maisha ya rohoni ya kweli, lakini sio ya kuigiza. Sasa wenzetu hawa wameigiza, wameenda wanaulizwa, hiki ndicho mlichouza? Wanasema ndio mtumishi wa Mungu. Na unajua mtu ambaye waga ameweka uongo huwa anajitetea sana, si ni sawa? Wazazi tunajua mtoto aliyekunywa maziwa ndio atakuwa wa kwanza kukataa, hilo tunajua. Nani amekuwa maziwa? Ah, sio mimi, mimi sio, sijui ni yani, jamani, mimi sio. Ukiona mtu anajitetea sana, ujue huyo anahusika. Kwa nini ujitetee sana kama huhusiki? Wameulizwa nani kanywa maziwa? Mimi sijui au sijanywa maziwa. Basi watampata tu aliyekunywa maziwa. Sasa amekunywa maziwa, amesahau mengine yamebaki huku, lakini anapojitetea mimi, sio mimi. Sasa ndo kina Anania na hisi walivyoambiwa ndio hiki hiki, hawakusema taratibu. Kweli Petro ni hizi. Amna. Yaani walisema kama watu wa rohoni, ni kweli tumekubaliana, tumeuza shamba. Kama walikuwa sijui wananena kwa lugha, walianza na kunena kwa lugha, shaka barada, tumeuza, tumeleta, ili kuonyesha msisitizo. Unajua kuna watu akiwa na changamoto, akiwa na matatizo, anataka ajifiche kwenye ulokole, anataka ajifiche kwenye kunena kwa lugha. Kwa mfano mtu anadaiwa, nimekuja kukudai, nilipe hela yangu, tumishi nivumilie, tumishi nivumilie, raba shaka nivumilie. Sasa hapo wewe vipi bwana? Lipa deni, sijidai kunena kwa lugha hapa ili nione Mungu anakutumia sana. Mungu anakutumiaje hutaki kulipa madeni? Hiyo ni kututisha. Kakijana kamekuja kukuchumbia, nenda tu vizuri, dada, naona kama Mungu amekuumba, ongea tu vizuri, kwa kweli umeumbika na mimi kwa kweli nimekupenda, naomba unifikirie na mimi. Unaongea tu vizuri. Kuna mtu mmoja akaja siku moja akasema, yani yule kaka pastor, tukikutana tu, hata tukiitana kwenye kula lunch, akifika tuombe kwanza, tunashikana mikono pale pale, ananena mpaka kwa lugha, tutaomba, tutakula, tukimaliza kula tuombe kwanza, tunanena kwa lugha. Wewe kwenye hoteli mumeanza lunch, unajua kuna maombi ya chakula na kuna maombi yale mengine. Kuombea chakula ni dakika moja, kimebarikiwa tunakula. Naomba dakika 8, tena mmeshikana mikono nyie. Hiyo kijana anajaribu kukutisha wewe binti kwamba nimepata mtu wa Mungu, umeliwa. Sasa kama Hivyo sawa, kwenye maombi ya Ijumaa anakuja haji, tukiita maombi ya Jumamosi anakuja haji, tukisiwa sina wiki nzima ya maombi haji, lakini kwenye kutaka kunichumbia, tukikutana kunywa chai anaomba dakika 7, tena amenishika mkono na ananena kwa lugha. Kuombea chai unahitaji kunena kwa lugha? Jamani, Biblia inasema anayenena katika lugha anajijenga mwenyewe. Sasa unataka kunywa chai ya mwilini, unajenga roho ya nini? Dada, ukiona mtu anajifanya yuko kule, mwambie kaka, kwani vipi? Maliza maombi, siku ukiwa tayari utaniambia tuje tuongee. Hatujaja kwenye maombi, tumekuja kuongea. Sisemi msiombe, lakini angalia yasiwe maombi ya kukuingiza kwenye kona. Na kuna wahubiri fulani hivi tunasikia sometimes kendo zao sio nzuri. Akikutana na yule mdada anaanza, oh mwanangu. Yaani ile ndio umefika tu, labda ni ofisini kwake. Oh, nimekuona kutoka mbali mwanangu. Oh, nimeona shida yako. Jamani, si ndo nimeingia? Umenionaje rohoni? Sawa. Mtu asikutishe akakuingiza kwenye kona ya kupindua imani yako. Sasa unajua hawa nao wakaenda, mwanaume akasema ndio, akaanguka akafa. Mama wa watu naye kaja, anajua baba Anania ameshatangulia. Anafika anaulizwa, hivi ndivyo mlivyouza? Na hisi na yeye alinena kwa lugha. Ndio baba, ndio mtume raba shaka. Ngoja. Ewe jamaa limejaa Roho Mtakatifu wa kweli, halibabaishi. Likasema we umekubaliana na mume wako, angalia miguu iliyo ilikuwa hatari. Naogopa kwa sababu hata Petro angalau angemwambia sasa, usiposema ukweli na wewe unaenda mwendo alioenda mume wako. Hakukuwa na hiyo nafasi. Anaambiwa alivyopita njia aliyopita mume wako na wewe unapita, naye akaondoka. Mume na mke wakaisha. Nikaangalia tena mahubiri ya Jumapili, kuna mfalme Herode na Herodia na binti wa yule mama. Nikawa nasoma na mhubiri alisema huyu jamaa alikuwa anampenda Yohana, alikuwa anapenda kusikiliza mahubiri yake, alikuwa anapenda kusikia mafundisho yake. Kwa hiyo jamaa hakuwa na tatizo na Yohana, lakini kuna huyu mwanamke pembeni huku, kuna huyu mama huku pembeni ambaye ana hasira na Yohana Mbatizaji. Ilipotokea nafasi ya kumwangamiza, alikuwa wa kwanza kumwangamiza. Tena akamtumia na binti yake, akatumika kama chanzo cha maangamizi. Unaona sasa watu wote hawa niliowasema, na ukiendelea kusoma, walioharibikiwa imani, imani zao zilienda mbali na Mungu, imani zao zilipinduliwa. Hazikupinduliwa na watu wa mbali, hazikupinduliwa na watu wa huko, zilipinduliwa na watu wa karibu. Ni sawa na wachawi, ni sawa na wachawi. Wanasemaga, nasikia mara nyingi ni vigumu mchawi kukuloga kama hakujui. Sijui kama nanyewe mlishasikia kama mimi. Mchawi ambaye hakujui wewe ni nani, hajui ukoo wako, hajui kabila lako, ni vigumu wewe kukuloga. Lakini anayekufanyia uchawi ni ndugu yako, ni mtu wa karibu, mtu wa kijijini kwenu, mtu anayekufahamu, huyo ndo anakufanyia uchawi. Usipindue imani ya mtu mwingine. Nachosema ni nini? Tusipoangalia imani zetu zitauawa na watu tunaowafahamu, watu tunaosali nao, mme wako, mke wako, watoto wako, wazazi wako. Na ni ajabu sana, badala ya kusaidiana hawa watu, tunaona mtu anashiriki katika kufanya hivyo. Na hivyo kwa mifano hii michache, mtu anaweza akaharibu imani yako. Kundi la watu linaweza likaweka mpango wa kukumaliza imani yako katika Mungu. Mchana wa leo naomba na ninashauri tusiwe vyanzo vya kuharibu imani za watu wengine. Usiwe chanzo cha kuharibu imani ya mke wako. Usiwe chanzo cha kuangamiza imani ya mume wako. Usiwe chanzo cha kuharibu imani ya mwimba kwaya mwenzio. Isiwe chanzo cha kuvuruga imani ya Mkristo mwenzio. Sisi tumewekwa ili kusaidiana, tumewekwa ili kuinuana, tumewekwa ili kuungana kwenda mbele. Kama umechoka tukutie moyo, lakini sio tena kuharibiana. Lakini pia nikaangalia upande wa pili, kwani hakuna watu ambao walipofuatwa walikataa? Kumbe basi Hawa watu watakuja, haya makundi yatakuja, utake usitake, yule ambaye hukutarajia atasimama kinyume na wewe, atasababisha imani yako kurudi chini, kuyeyuka. Lakini kumbe si wote waliokubali, si wote waliosema sawa. Wako wengine walikataa, wako wengine walisema hapana. Na hiki ndicho kitu tunachotaka tukiangalie. Yako mambo mengi yanayoweza kutusaidia kusimama imara na kukataa watu na mipango inayokuja mbele yetu ili kuharibu imani yetu. Kuna mambo mengi, lakini mimi nataka tuangalie jambo moja tu, na tuangalie mifano ya wenzetu walivyojitambua na kusimama imara. Na jambo hili ni kwamba tambua imani yako na udumu katika hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Ili imani yako isiweze kuyumbishwa, lazima uitambue, lazima uielewe vizuri, lazima uifahamu vizuri. Itakapokuwa imekuja kuyumbishwa, utadumu katika hilo. Eva, Hawa anauliza, hivi ndivyo Mungu alivyowaambia? Akaanza kueleza yeye mwenyewe, ndiyo, tulielekezwa hivi. Alikuwa anajua, lakini hakutaka kudumu katika kile alichokuwa anakijua. Kwa hiyo ni vizuri kuijua imani yako na udumu na usimame katika imani yako. Nataka nikuambie, vishawishi vitakuja tu, vitatoka kwa mume wako, vitatoka kwa mchumba wako, vitatoka kwa bosi wako, vitatoka kwa mtumishi mwenzio, na vitakuja. Na nakwambia vinakuja na nguvu, vinakuja na uwezo mkubwa, vinakuja na ushawishi mkubwa. Kama hatutazifahamu imani zetu vizuri, kama hatutajua nini tunachokiamini, kama hatutamjua huyu Kristo tunayemwamini, itakuwa rahisi sana sisi kuyumbishwa. Na ndiyo maana Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia kijana wangu, mtumishi wa Mungu, naomba ujielewe, naomba ujitambue, usiwe mtumishi anayeyumbishwa yumbishwa, lakini wewe mtumishi ambaye umeaminika, kwa sababu waongo wapo, hadithi za uongo zipo, stori za kuwavunja moyo zipo, stori za kuwatoa katika imani zipo, lakini wewe nataka usimame imara, nataka uwaimarishe na ndugu wengine. Paulo anaenda mbali kuonyesha msisitizo, anamwambia tena, kuna watu hakikisheni mnajitenga nao, kuna watu hakikisheni kina Himenayo, kina Fileto ni watu wabaya, wanapindua imani, jitengeni nao. Nataka nikwambie, makundi yatakapoinuka, watu watakapoinuka katikati yetu, wanaokuja na mafundisho mabaya, wanaokuja na mafundisho ya uongo, wanaokuja na mafundisho ambayo hayatoki katika neno la Mungu, tujitenge nao, tukae nao mbali, tukae nao mbali. Kaa na watu mbali. Mtu anakuja anaanza kupindua Biblia, anaanza kupindua maandiko ili yaendane na matakwa yake, alafu unasema hivi kweli eh? Hivi kweli eh? Unajua Yesu alipojaribiwa na shetani hakutaka kusikiliza sana yale mazungumzo, hakutaka kuyawazia na kumpa nafasi shetani. Alimwambia hapana, imeandikwa, japo unaniambia hivi lakini sivyo, mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Pale pale akawa amemkata adui. Lakini ukiona Eva, Hawa alipoambiwa, badala ya kusema ndio hivi ndivyo nilivyoambiwa na inabaki hivyo, akasikiliza, akatoa muda. Jamaa likamshawishi, jamaa likamshawishi. Kuna watu wana nguvu za ushawishi. Kuna baadhi ya imani fulani ukienda kumshuhudia, kama huyajui maandiko ya Mungu vizuri, kama hujakaa vizuri katika imani, utakayeshuhudiwa ni wewe. Wapo wa jamaa fulani hivi. Kwa hiyo ukiona kama hujakaa sawa, bwana, tumepewa vipawa tofauti. Ukimgundua huyu jamaa anataka kukupita, mwambie ndugu yangu, tutakutana siku nyingine, nenda jumla. Kawaambie wale ambao unajua wanamuweza yule jamaa, mwambie nani, hebu naomba mkamshuhudie yule. Alafu wewe tafuta saizi yako, tafuta wale ambao hawajui lolote, hawajawahi kusikia Mungu anawapenda, wale ndio komaa. Na ukiona unamuweza, na wewe komaa hapo hapo. Lakini ukijidai alafu maandiko yenyewe hujui, moyoni huna, utapinduliwa. Sasa Tumepewa vipawa tofauti, lakini sasa utakuwaga unawaachia wengine tu kwa sababu wewe hujui maandiko? Hapana, unaenda nyumbani, unayasoma, unayatafakari. Ukiona vipi andika kwenye karatasi. Ukiona vipi weka alama kwenye Biblia, kunja kabisa hiyo mistari ya Biblia, nenda ukijua naenda kusoma Warumi 10, natoka hapo nasoma kitabu hiki, vikiisha mwambie tutakutana siku nyingine, ili usije ukapinduliwa. Bwana asifiwe. Na ni muhimu kutambua imani sasa. Na tukiisha itambua imani hiyo, na ujue uelewa wetu na ufahamu wetu wa imani yetu unatoka katika neno la Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kusoma neno la Mungu ili tujue jinsi ya kuishi sawa sawa na ukweli huo unaoambatana na imani yetu. Tujue sheria na kanuni ambazo zimewekwa. Mungu alipomuumba Adam na Hawa aliwapa kanuni, kuleni kila kitu ila mti huu na matunda yake msile. Hiyo ndio ilikuwa kanuni ya Mungu. Wangesimamia ile kanuni wangekuwa salama na sisi tungekuwa salama. Sio vizuri kuwalaumu Adam na mke wake, maana tukiwalaumu na sisi tunalaumika tu. Na sisi tuko huko huko, maana hata sisi tulishapewa kanuni. Sasa mbona kuna mahali tunachemsha tunafanya dhambi na sisi tutalaumiwa. Kwa hiyo tunasema tu basi ilitokea, Mungu tusaidie. Lakini wakati mwingine una imagine maisha yale jamaa waliokuwa wanaishi. Yaani kazi kubwa ilikuwa ni kutunza bustani, kwa maana ya kwamba kulima na kula. Yaani ilikuwa ni kutunza, lima, vuna, kula. Aisee, ilikuwa maisha mazuri. Sasa hapo ndo unakutana na Wakristo wameokoka halafu ni wavivu. He? Mungu kakuumba kakwambia tunza bustani. Kwa hiyo yani uvivu haunaga nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Tupo hapo? Hiyo mmeipata jamani? Adamu ameumbwa na mke wake wakaambiwa limeni, tunzeni bustani na mle. Kwa hiyo kazi kubwa ilikuwa ni kulima na kula. Unalima kwanza, unakula, unapumzika. Sasa kuna watu wanataka walale, waamke wale, wakalale tena. Wanasahau kipengele cha kutunza bustani. Utalala sana na utafika mahali utashindwa kuamka. Maana kuna siku utakosa chakula, utakula cha nani ili uamke? Tukalime. Hiyo hamna naye ikubali jamani. Basi naiacha kama hamna anayesema amen. Tukijikita kwenye neno la Mungu ndio litatufundisha masharti ambayo Mungu ameweka. Nani tunamwamini? Ni Yesu Kristo. Hakuna biashara zingine. Sasa hivi kuna watu wanavuta watu kumtoa kwa Yesu, wanajiweka wao. Unamkuta mtu anahubiri, unamkuta mtu anaombea watu, wanapofunguliwa badala ya kumsema Yesu anasema mimi, anataja jina lake. Kama ni nabii anasema nabii fulani ndio mimi, nabii fulani ndio mimi. Yaani badala ya kumweka Yesu kwenye kile kilichotokea, unaona mtu anajiweka yeye, mtu anajigamba yeye. Unaona huyu anaacha kuacha njia, njia ni Yesu, mtenda miujiza ni Yesu, anayefanya yote ni Yesu peke yake. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, angalia watu wanaokuja na mafundisho ya uongo. Tujue nani tunamwamini, tujue kwa nini tunaamini, tujue tutakapoamini faida zake ni nini. Nataka nikwambie kuna faida moja ya mwishoni ya kwenda mbinguni, kulisi uzima wa milele. Lakini nataka nikwambie tuliomwamini Kristo leo hii hapa duniani kuna faida tunazozipata wapendwa. Wewe mwenyewe ni shahidi mangapi Mungu amekutendea. Unafika mahali unasema, ingekuwa siishi maisha ya wokovu hivi na hili ningelilipata. Au ni mimi tu anajiuliza? Nafika mahali nasema, ingekuwa sikuokoka, ingekuwa si Ukristo, hivi na hili ningelilipata. Nitoe mfano tu mmoja. Mfano tu, faida. Unaweza ukafikiri ni kitu kidogo, lakini ni faida. Imefika usiku tunakula, njoni tuombe. Mungu wetu tunakushukuru, umetulinda, umetutunza. Sasa tunaenda kulala, utuamshe wazima. Amen. Pacha. Hiyo ni faida kubwa sana. Kuna watu hawana hiyo faida. Kuna watu ukifika muda wa kulala wanahangaika, wanateseka, Wanafanya wanayoyafanya, wanaenda kwenye milango, wanaenda kwenye madirisha, wanapaka sijui nini, wanahangaika. Kukitokea kitu kelele tu kidogo nje, wamepata shida. Lakini sisi wa Kristo, sisi wana wa Mungu, maombi machache tumelala. Mimi kwangu hiyo ni faida. Mimi kwangu hiyo ni faida. Maana nimewaona wengine, nimewaona hata ndugu zangu wanavyohangaika. Mimi naona hiyo ni faida. Na unalala. Unalala. Niliwahi kununua kiwanja, kulikuwa na nyumba, kumbe alikuwa anaishi mganga wa kienyeji, mimi sikujua. Nilipomaliza kulipa hela, na ile hela niliitafuta kwa shida. Acha tu. Alafu namaliza kulipa, naenda kukabidhiwa, nikakuta nyumba mganga wa kienyeji amejaza madawa. Kasema Mungu, nilisema hivi, ningekuwa sijalipa hela labda nisingenunua hiki kiwanja. Sasa nimeshalipa, nafanyaje? Mzee anaogopeka. Aliyeniuzia alisharogewa mke wake. Anaambiwa bwana toka kwenye nyumba yangu, anasema mimi sitoki hapa, nilishazindika. Nikasema nifanyeje sasa hapa? Nikaanza, nikaendelea, nikachukua madude, nikachoma mengine, nikafanya nini? Nikaanza kaujenzi ka nyumba kangu hapo, mbao zikaisha za kufunga lenta. Nikapiga mahesabu yale madawa nimeshatoa mbao zima, nikafungua yale mambao, nikafungia lenta. Siku yule mzee alipokuja, hey, ilikuwa kasheshe, ilikuwa shida. Kanifuatia mwenyekiti wa mtaa, tumepambana pale, anadai mbao zake, namwambia mbao nitakulipa. Vitu vingine namwambia mimi sijui, nilichoma moto, nikamwambia sijui. Mbao shingapi? Akanitajia hela nyingi. Nikamwambia ukinitajia hela nyingi na mimi nakutajia, maana ulizuia mimi kukaa kwenye hii nyumba kwa muda wa miezi 5, na mimi utanilipa. Mwenyekiti akaniita pembeni, akaniambia, kijana wangu, watu kama hawa bwana, mpe tu hizo hela anazotaka. Hawa watu bwana, hawa watu bwana. Akaniambia kiutu uzima. Namwambia sawa, na mimi nataka nimpe hizo, akikataa simpi. Nachosema ni nini? Alichokuwa ananiambia mwenyekiti wa mtaa, alikuwa ananihurumia kwamba huyu kijana atapata shida, huyu kijana atapata matatizo, huyu kijana, huyu mzee atammaliza. Lakini kwa neema ya Mungu hakunimaliza. Nilimpa tulizokubaliana, akachukua vilivyokuwepo, nilivyokuwa nimechoma na vilivyonyeshwa na mvua, ikawa hasara. Ashukuriwe Mungu aliyenilinda. Huyo mzee tulipokuwa tunakutana na niambia, wewe kijana wewe, unasema ni mchungaji, wewe kijana wewe, mpaka tukaendelea, mpaka nikahama na mimi sijui na yeye alienda wapi. Neema ya Mungu, faida za wokovu. Kama aliyeniuzia kiwanja na nyumba alikuwa amesharogewa mke wake na amekimbia. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa ananiuzia, alikuwa ananishikisha. Lakini faida za kumwamini Mungu. Lakini si faida tu, tunapomwacha Mungu kuna hasara zake. Lazima turudi kwenye maandiko, tuzione, tuziangalie, tujitenge mbali. Paulo anamwambia Timotheo, jitengeni mbali na maovu, jitenge mbali na mafundisho ya uongo. Nami nawatia moyo watu wa Mungu, leo hii kuna mafundisho mengi ya uongo. Tujitenge mbali na mafundisho ya uongo. Nakiwa nafundisha madarasa ya kukua, na hasa nikiwa nafundisha lile darasa la ushirika, huwa nawaambia watu, chagua kanisa ambalo nataka kuwa muumini hapo, unalolielewa nini wanaamini, nini wanafundisha. Leo hii kuna watu wanafundisha siasa, leo hii kuna watu wanafundisha umaarufu, leo hii kuna watu wanafundisha vitu ambavyo sio. Ukiona hapo kuna mafundisho ya uongo, haustahili kuwa mahali hapo. Nenda mahali ambapo wanafundisha neno la Mungu vizuri. Na mimi nakwambia DPC ni kati ya kanisa tunalofundisha neno la Mungu. Watumishi wa hapa tunafundisha neno la Mungu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Mimi sikuambii historia, sikuambii hadithi, nakwambia neno la Mungu ya kwamba hatuhitaji kupindua imani za watu wengine, lakini tunahitaji kujenga na kuimarisha imani za watu wengine. Tuangalie mifano ya watu waliojaribiwa wakasema hapana. Maana hata anasema mahali pale Biblia inasema mstari wa 19, msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii Bwana anawajua walio wake, wanaoendelea kulitaja jina lake, hao ndio washindi. Changamoto zipo, majaribu yapo, watu watatikisa imani yako, lakini ukisimama imara katika Mungu, Mungu atakushindia. Tuangalie watu walioshinda. Angalia Mwanzo sura ya 39. Ukisoma hiyo sura Na hasa kuanzia mstari wa 6 unamkuta Yusufu na mke wa bosi wake. Ndugu huyu amepita katika mapito mengi, amefika mahali amepanda cheo, amewekwa juu, amekuwa mtu mkubwa. Bosi wake amemkabidhi kila kitu, kasoro mke wake na masuala labda tu machache machache yanayohusu chakula chake. Mama huyu amempenda kijana Yusufu. Biblia inasema alikuwa kijana mzuri, mwenye umbo zuri. Mama huyu akampenda. Asubuhi nilisema kidogo kama utani, ukijiona na wewe ni mwanaume unayejiona ni handsome sana, angalia handsome unaweza kukuponza. Kwanza wanaume handsome utakupeleka wapi bwana? Wewe mpende Mungu, tafuta hela, lea familia. Uwe handsome usiwe handsome, mpende Mungu, tafuta hela, lea familia. Sasa unakuta kijana anahangaika, mwanaume anahangaika, anataka awe handsome. Sawa? Uwe handsome huo unaweza kukumaliza. Unahangaika. Unakuta mwanaume naye anamaliza nusu saa eti anajiangalia, anachana nywele, anaweka wei, anaangalia. Wewe, kazi za wamama hizo. Asubuhi napendaga kumwamsha mke wangu awe wa kwanza kwenda kuoga, kama hasa tunaenda kanisani kama Jumapili. Agatha amka. Sio kwamba mimi na usingizi, najua mimi nikienda kuoga atanichelewesha. Na Dar es Salaam likishaanza lile joto, yaani unatakiwa ukitoka bafuni ukivaa toka nje nenda. Sasa umemaliza unakaa tena. Unamsubiri mke wako. Anaangalia kwenye kioo. Wewe mama, oga kwanza, vaa. Mimi anao kivaa gauni nikienda bafuni, yeye unavaa viatu, nimemaliza tunaondoka. Sihitaji uhandsome, uhandsome wangu nimjue Bwana, nihubiri injili kama hii, basi tosha. Anyway, uhandsome nao sio wa kutafuta, ni Mungu anakupa. Sasa Yusufu alikuwa amepewa, lakini huyu mama anahangaika, akikangalia ka kijana anapata shida. Akasema Yusufu, hapana, njoo kijana wangu, njoo ulale na mimi. Yusufu akasema, unasemaje? Wewe hujasikia. Akamwambia, wewe heshima hii niliyopewa na mume wako, hapana, nampenda Yusufu. Alianza kwa kusemaje? Nimtendeje Mungu ubaya huu? Kumbe issue, haufanyi uzinzi kwa sababu namuogopa mke wako. Haufanyi uzinzi kwa sababu namuogopa mume wako. Haufanyi hayo yote kwa sababu ya kumwogopa ndugu yako. Kwanza tumuogope Mungu wapendwa, maana yeye yupo, yeye anaona. Ukiwa safarini anaona. Utasema mke wangu yuko huko Bagamoyo, mimi niko Mbeya, hawezi kuniona. Mungu anaona. Tumuogope kwanza Mungu. Lakini hata hivyo, kwa nini umfanyie hivyo mke wako? Lakini hata hivyo, kwa nini umfanyie hivyo mume wako? Akijua ataumia sana, atasikitika sana. Na Mungu atusaidie sisi wa baba, na wajua wa baba. Baba tuna tabia mbaya. Wa baba wanaendekeza vinyumba ndogo. Unakuta mtu ana mke, familia safi, lakini ana kamdada kingine pembeni. Alafu anaona sawa tu. Sasa mwanamke naye siku akigundua, naye anasema sawa, kama mwendo ndo huo, na mimi natafuta kanyumba kakubwa. Sasa huyu baba akisikia, unasikia anaanza kutembea na panga, naua mtu mimi, naua mtu mimi. Sasa kwani yule mama mapanga alikuwa hayaoni yeye? Mbona yeye hajasema anaua mtu? Sasa tusiumize wengine tu, alafu sisi hatutaki kuumizwa. Wanaume bwana, naua mimi. Ukiua na wewe utauawa, sina wewe na kanyumba kadogo kale kale kanakumaliza. Yusufu akasema nimtendeje Mungu ubaya huu? Nachosema ni nini? Kama Yusufu alishinda, kama Yusufu alikataa, tunaweza. Nimefurahishwa sana wakati nasoma pale. Biblia inasema Yusufu alifika mahali akawa hataki kumsikiliza wala kukaa naye karibu. Nikasema hii safi. Wewe umeshaona jaribu liko huku. Ngoja. Yes, sawa. Hii madhabahu ili nishuke kuna njia ngapi? Mbili. Kuna hii huku na hii huku. Jaribu langu liko huku. Mimi sipiti huko, napita huku. Sasa wewe unajua kabisa mtu anayetaka kukuchukua yuko huku, alafu na wewe unapita huku. Alafu basi kama ni mwanamke Tembea kama hujala basi kikakamavu. Sasa tena ndo unatembea ile yenyewe. Wewe Yusufu akasema hakutaka kumsikiliza wala kukaa karibu naye. Kwa hiyo hata alipokuwa anamuita kumpa kazi halikuwa haendi karibu. Unajua, kwa mfano umeshajua kuna libwana au kuna mpendwa kanisani anakutongoza, kwani lazima umpe Bwana asifiwe kwa kumpa mkono? Ukimkuta Bwana asifiwe, inakubalika. Sio tena mpaka ukampe mkono. Wewe unajua huyu mtu ana matatizo juu yako, unataka tena umuhagi? Jamani, si unajimaliza mwenyewe. Wanyarwanda wanapenda hagi. Hata kama wewe ni Mnyarwanda, jifunze kutoa tu mkono. Sasa unajua huyu ana matatizo na wewe, halafu tena Bwana asifiwe, lakini na wewe nini? Usimpe haki. Yusufu akasema. Kwa hiyo nahisi Yusufu hata alivyokuwa anaitwa na yule mama, wewe njoo hapa upate kazi, alikuwa haendi kumsikiliza hivi. Anamwambia, mama unasemaje? Yuko mbali. Mbali. Anaweza mtu akapindua imani yako. Usiseme huyu ni mchungaji, usiseme huyu ni askofu, usiseme huyu ni nabii, usiseme huyu ni mwalimu wa kwaya. Lolote laweza kutokea. Wengine sio manabii wa kweli, au alikuwa nabii wa kweli lakini shetani ameshamuweza. Yusufu akasema hapana. Kwa hiyo Yusufu alishinda na sisi tunaweza kushinda. Nikafikiri juu ya Yesu na Petro. Nikasoma Mathayo 16. Ukisoma mstari wa 21, niwekee hapo kwenye screen. Mathayo 16, 21 na 23. Nikasema kumbe, hebu sikia inavyosema. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Twende. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. 23. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani. Ni maneno magumu sana hapa. Ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Nikasema ukiona mtu anataka kupindua imani yako, ukiona mtu anataka kuharibu imani yako, hata kama ni mpendwa, ogopa sana. Hata kama ni mme, ni mke, ni rafiki, ni yeyote, mwambie hapana. Yesu anamkemea Petro. Yesu alikuwa anawapa taarifa. Kwanza, Bwana zimebaki siku chache nitakamatwa, nitauawa na siku ya tatu nitafufuka. Anawapa taarifa wanafunzi wake, na hilo alikuwa analijua. Petro akasema akamchukua pembeni, akamtoa katikati ya wengine. Na sasa kwa sababu huyu bwana mdogo naye, yani alimuona Bwana Yesu kama bwana mdogo naye hajui cha kuongea, na hisi alimshika mkono, njoo bwana, unaongeaje hivyo na wewe? Maana Biblia inasema akamkemea, akamwambia wewe. Yesu hakuangalia Petro ni mtume wala ni nani, akamwambia Petro, toka, rudi nyuma yangu, shetani we. Shetani. Hebu ngoja nisome. Akageuka akamwambia Petro, kamuhurumia kwanza, kamuita kwanza Petro, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo. Ndio umemuita mke wako alikuwa anataka kukuharibia imani, umemwambia we shetani unikome. Siku moja nilikuwa niko kwa ndugu yangu, walikuwa na migogoro kidogo na mke wake. Kwa kweli, kusema ukweli, yule mama kidogo ndo alikuwa mkorofi fulani. Yule bwana akaniambia, ndugu yangu tu wa karibu kabisa, akaniambia, mchungaji, mimi leo nampiga nikirudi, nitachelewa tu kuja ili nikute umelala, ila nikifika nampiga. Sema okay. Sasa kabla yule bwana hajaja, akaja ndugu yetu mwingine ambaye huwa hawapatani na yule mama. Mama wa kirokole, sijui alikuwa mlokole kweli, ndo hivyo. Unajua alisemaje? Namsikia anasema, ile mtu anapiga hodi, badala ya kusema karibu, yule mama akasema, shetani mwingine amekuja.
Alafu yule ndugu akasikia hilo neno. Basi uzuri chakula bado kilikuwepo pale mezani, mimi nikamhudumia yule ndugu akala, na mimi nilishaambiwa leo huyu mama anapigwa na siwezi kuingilia. Nikaenda zangu chumbani. Yule jamaa alipokuja, gango kafunguliwa, nikamsikia dada yangu anapigwa kweli. Kesho yake naamka, tunaitana, namuita mama mdogo, ananiita baba mdogo. Ananiambia, wewe baba mdogo na wewe mbaya kweli. Yaani mimi napigwa huko chumbani tu huko umelala. Sasa mama nifanyeje? Nilishapewa taarifa. Sikumwambia hivyo, ila moyoni nikajua ningefanyaje sana mimi nipigwe. Nilishaambiwa unapigwa. Kwa hiyo anyway, hivi nasema hebu jaribu kufikiria mume wako amezingua, mke wako amezingua, unamwambia toka nyuma yangu wewe shetani. Atakumaliza. Yaani tumia tu maneno mengine. Yesu anamwambia Petro, toka, haujui mpango nilionao. Sasa sikiliza, kabla hujafika hayo maandiko, nenda kasome mistari ya juu. Ni mahali ambapo Yesu anawauliza wanafunzi wake, watu wananisemaje huko nje? Na nyie mnanisemaje? Ni Petro yule yule aliyesema wewe ni mwana wa Mungu. Ni imani ile iliyokuwa ndani ya Petro. Yesu anasema juu yako Petro, juu ya msingi wa mwamba huu, juu ya imani hii mimi nakwenda kujenga kanisa. Angalia mahusiano aliyokuwa nayo ya karibu. Angalia jinsi ambavyo Petro alikuwa amemjua Mungu. Lakini ghafla baada ya dakika chache Petro anasahau Yesu anakwenda kufanya nini. Anaanza kumkemea na kumuonya. Yesu anaona hiki ni kikwazo, anamwambia toka nyuma yangu. Anamkemea Petro, anakemea roho ya shetani iliyo ndani ya Petro. Nataka nikwambie, usiseme huyu ni mchungaji wangu, usiseme huyu ni rafiki yangu, usiseme huyu ni mwimba kwaya mwenzangu, usiseme huyu ni jirani yangu. Ukiona anaanza kuwa na tabia ambazo sio za kupindua imani yako, za kukutoa kwa Mungu, mwambie ndugu hapana. Mwambie ndugu hapana, tena kwa upendo tu. Akielewa umempata ndugu yako, umejenga imani yake. Asipokuelewa mwambie basi endelea na maisha yako na mimi naendelea na maisha yangu. Nikajifunza, Yesu anamkemea Petro si kwa sababu tukaamua kumuita shetani, si kwa sababu tukaamua kumkemea vibaya hivyo, lakini anamwambia wewe hujui mpango nilionao, wewe hujui kusudi nililoijia, nilikuja ili nife niwakomboe, unawezaje kunizuia kufa? Na ndiposa ninasema mchana wa leo, asubuhi nimeongea kwenye ibada ya kwanza, nikasema usikubali mtu aharibu maisha yako ya Ukristo, kwa sababu tumekuja kwa Mungu kutokea maeneo tofauti tofauti. Kuna watu waliookoka, shetani alikuwa hajawajeruhi, walikuwa hawajaharibiwa, lakini wewe mpaka umekuja kwa Yesu ulishapita shida, ulishapita mateso, ulishahangaika. Leo hii tena unataka uruhusu mtu akurudishe kule ulikotoka. Asubuhi nimekumbuka nikasema habari ya yule mama Elizabeth Queen aliyefariki hivi karibuni. Nikawa tu nawaza nikasema, kuna watu duniani bwana wanapataga raha. Nikasema hivi, huyu mama si alizaliwa kwenye nyumba ya kifalme, kwenye nyumba ya kikwini mpaka sijui miaka 20 na sasa umezaliwa kwenye ufalme, kwenye chakula kipo, kwenye ukwini, kwenye kuvaa, yani usalama wa kutosha. Miaka 20 tu hujaona mateso ya dunia. Dunia haijakupiga, hujalala njaa, hujakosa nguo, hujakosa school fees, hujakosa nyumba, kodi ya nyumba. Nikasema huyu mama bwana, nikawa najisemesha tu mimi mwenyewe moyoni. Chini nilikuwa naongea na mke wangu. Miaka 20 sijui na ngapi tu na tatu pale, mama kawa queen. Alafu shangaa mama alipokuwa na bahati bwana. Miaka 70 yuko pale, anakula ametulia, analindwa, anavaa vizuri, akisema anasikilizwa. Miaka yote 70, ongeza ile mingine 20 na kitu. Sasa kuna watu wengine wamekuja kwa Yesu kwa mfumo huo. Ulizaliwa kanisani, yani hujapata maumivu ya shetani. Maana wazazi walikuwa wanakuombea, wanakupeleka kanisani. Kuna waliokuja kanisani choka mbaya, alishapigwa na uzinzi, alishapigwa na ulevi, alishateswa, yani mpaka ile unamkiri Yesu siku hiyo, Mapepo yenyewe yaliyotoka wanajua waliokuwa wanakuombea, ndio wanaweza wakaelezea. Maana hata wewe hujui, unaishega kuulizwa unajisikiaje? Najisikia vizuri. Mungu wangu, niliombea dada mmoja siku moja, nakumbukaga niliumia, ilikuwa ni praise and worship. Dada alikuwa mshirika wa hapa, akajichanganya akaondoka. Aliporudi yuko hoi, mapepo yamejaa yakamwaga. Tukaenda kumuombea. Nilitumia nguvu, dada alikuwa na nguvu. Unajua wanapoombea mapepo wanatumia za mwilini na za rohoni. Kwa hiyo nilitumia za rohoni na za mwilini, maana anarusha mateke, si lazima mumshike. Kumbeba, kumtoa hapo penyewe, kumpeleka kule, mkishindwa anadondoka. Nilikuwa natumia nguvu kwa sababu dada ana nguvu. Kwa hiyo nikisema toka, yani na za mwilini zinatoka. Ndio maana pia kula nako ni kuzuri, wewe umeshiba ukienda kukemea mapepo. Alafu baada ya muda yule dada akarudi kule kule, nikasema nguvu zangu zimepotea. Niliumia siku hiyo, nakumbuka mwili wangu na mimi utafikiri nilikuwa na mapepo, kumbe mimi nilikuwa nakemea tu. Alafu akarudi kule kule. Sasa kuna watu kama hao wameteseka, alafu unakubali kirahisi mtu apindue tena imani yako. Jamani, hapana. Yesu akasema, Petro, hujui, kaniwatie moyo. Huyu anayetaka kupindua imani yako hajui wewe ulivyokuja kwa Yesu, hajui Yesu alivyokuokoa. Nakwambia kama unajua, hautaruhusu mtu achezee wokovu wako kirahisi. Ndio maana Yesu alisema, Petro, toka, hujui kusudi langu. Nataka nikwambie tuko kanisani, lakini wakati mwingine hatujui tunaenda wapi. Wewe hujui mimi naenda wapi, wewe mimi sijui wewe unaenda wapi. Nakwambia kila mmoja kuna mahali anaenda, kuna mahali tunaenda. Zaidi ya yote tunaenda mbinguni. Sasa kwa nini uruhusu mtu akuzuie kwenda mbinguni na huko ndio tunataka kwenda? Tumwambie toka. Kama ni mume wako mwambie hapana. Sikumwambia ukamwambie shetani, ukiweza endelea, ila mimi sijakwambia hivyo. Lakini mwambie mume wangu hapana. Tena uwe mkali kabisa. Usiseme mimi ni mwanamke, hamna, kasirika. Hapana. Mwambie Patroba hapana. Kunja na sura. Ukiona mtu anataka kukupeleka pabaya, usiseme sasa mume wangu, usiseme sasa mke wangu. Unafikiri Yesu alikuwa ampendi Petro? Na ukitaka kujua Yesu alikuwa anampenda Petro, pamoja na hayo yote, na Petro alipoenda kumkana alimwambia hata hivyo nimekuombea. Siku moja nilihubiri na kuombea, ilikuwa ni upendo. Alimpenda sana, lakini alipozingua alimwambia no. Sasa wewe usiseme tu Patroba mtumishi wa Mungu. We, Patroba akizingua mwambie Patroba mwisho hapo. Tutakutana Jumapili kanisani. Wewe unakaaga mbele, mimi nakaa nyuma. Lakini kwa leo hapa mwisho. Hivi kuna watu wananisikia au labda nina Okay, tumalize na mtu wa mwisho katika Paulo na Petro wa Galatia sura ya 2. Ukisoma mstari wa 11 na wa 10 mpaka 14 pale, Paulo akawa amejikita sana kwa watu wa mataifa waliokuwa wanaitwa hawajatahiriwa. Mtume Petro akawa amejikita sana kwa wale waliotahiriwa, Wayahudi wenzake. Siku moja Petro akaenda kuwatembelea hawa watu wa mataifa, akamkuta Paulo, wakamkaribisha kawaida ya wapendwa, karibu, wakanywa chai pamoja, wakala pamoja. Petro akala bila shida. Petro akafurahi nao, akawapa mkono, sijui aliwakumbatia, na nafikiri ndio hiyo miaka busu takatifu lilikuwa linahimizwa sana. Kwa hiyo akawapiga busu pa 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 bila kujali hawa ni watu wa mataifa, pa haleluya. Walivyokuja ndugu zake Wayahudi, Petro akaanza kurudi nyuma. Akiambia Petro karibu chakula, hataki kula na watu wa mataifa. Paulo akasema wewe unakuja kuharibu kazi ya Bwana. Biblia inasema alimkemea pale pale usoni. Akamwambia Petro, unachokifanya sio sawa. Wakaja tena kundi lingine. Petro tena akaona yeye sasa ndio inakuwaje hapa. Akajitenga nao. Paulo akamfuata Petro anamwambia Petro, unachofanya sio sawa. Biblia inasema akamkemea mbele ya watu wote, akamkemea mbele ya mitume wenzake, akamwambia we ndugu, We mtumishi mwenzangu, tulikuwa pamoja hapa. Hata kama unahudumia watu wa Wayahudi, hata kama mimi nimejikita kwa watu wa mataifa, lakini ujue sote tu wana wa Mungu, sote tumeokolewa kwa neema. Kwa nini sasa unawatenga hawa? Basi ungeliwatenga tangu mwanzo. Mbona ulipokuja ulikuwa unakula nao, sasa unaleta unafiki, hutaki tena kula nao, hutaki tena kuungana nao. Hapana, Biblia inasema Paulo akamkemea mbele ya watu wote. Kwa nini? Alitaka kupindua imani ya Wakristo wa kimataifa kutoka kwa wale Gentiles wasiotahiriwa. Ndio Paulo hata anamwandikia Timotheo anasema kuna watu watakuja na mafundisho ya uongo, wataanza kusema kiama ya wafu imeshatokea, watu hao jitengeni nao. Petro anataka kuleta mafundisho ya uongo ya kugawanya Wayahudi na watu wa mataifa. Paulo anasema hapana, hiki hakikubariki, akamkemea. Ninachosema nini ndugu zangu? Usiseme huyu ni bosi wangu, akikukosea mwambie hapana, Mungu hapendi hiki, ili alimpendezi Mungu. Ukiwa hata ni nani, usiseme huyu ni rafiki yangu wa karibu, usiseme huyu ni mtumishi mwenzangu tunatumika naye. Ukiona amemkosea Mungu, mwambie ndugu yangu, hivi unavyofanya sio, utakuwa umemsaidia. Na kama hasaidiki, mwambie hapana. Ndugu zangu, tukemeane, tuonyane. Wenzetu walifanya hivyo pale pale bila kuogopa. Ukiona mtu anakusumbua, mwambie hapana. Akiendelea, mwambie viongozi wa kanisa watamsaidia. Kama ni kwenye seli, waambie wahusika wa seli, waambie waongee na wachungaji, jamani fulani ananiambia asubuhi nimesema kwenye seli, yani mtu mambo mengine hayatakiwi kuongelewa kanisani kwa sababu tunaamini hayapo, lakini mniruhusu tu. Wewe kuna mtu kanisani anakutongoza na anajua wewe ni mke wa mtu, alafu anakutongoza kanisani, unamwambia hapana, hivi hujui mimi kang'ang'ana. Mkienda kwenye seli anakutongoza, ibada ya seli kisha anataka akusindikiza akupeleke. Sasa ufanyeje? Sasa umeomba, umemwambia. Nikasema yakikushinda siku akiuliza, jamani kuna mwenye neno kwenye seli, kabla hatujafunga nyanyua mkono, waambie jamani mimi huyu ananitongoza sitaki. Ila tusianze hivyo, tuwaone kwanza viongozi wa kanisa watatusaidia, ili huko kwenye seli isije ikaleta shida. Maana unaweza ukasema hivyo na yeye mke wake siku alikuwa amekuja kwenye seli, utaua ndoa ya watu. Kwa hiyo ongea na wachungaji watamsaidia, ongea na kiongozi wa seli. Lakini ikishindikana, nyanyua mkono, maana Paulo alimkemea mwenzake mbele ya watu wote. Amekuwa king'ang'anizi, anataka kuharibu imani yako. Mwambie jamani, huyu mimi kanishinda, nisaidieni. Asanteni. Pastor, nashukuru, karibu.